Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata.
Yes, karibu sana uwanja huu wa Baba Juma au unaweza ukaita Baba Juma Stadium, uwanja ambao unapatikana ni magharibi mwa kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu ambao wanapatikana kwenye wilaya hii ya Kasulu, lakini tupo kwenye kata ndogo ya Makere na tupo kwenye mkoa mzima huu wa Kigoma, na hii ni Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ligi daraja la pili ambayo inaendelea, mechi ya mkondo wa tatu, ni mechi ya tatu hii na ya mwisho kwenye hatua hii ya makundi. Zanzibar wazee wa Black hawa ambao moja kwa moja watamenyana dhidi ya timu ya D3 ambao ni wazee wa kijani na rangi nyeupe. Na twende moja kwa moja kuvitazama vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza baina ya timu zote mbili. Upande wa timu ya D3 ni pamoja na Tumaini Mashimango ambaye amevalia uzi nambari 1, lakini yupo pia Sadok Bita uzi nambari 10, na yupo Alexi Musa uzi nambari 18, Trezo Mapinduzi uzi nambari 5, Amuri Adolfo uzi nambari 16, yupo Musa Ebuela uzi nambari 20, yupo pia Kitabo Katembo captain huyu uzi nambari 4, yupo Abedi Luchwelo uzi nambari 6, yupo Louis Carlos uzi nambari 11, yupo Wilonja Elelua uzi nambari 17, Yela Machumbe uzi ule wa nambari 10. Lakini pia kwenye bench anasimama Juma Kakozi, Yohana Kozi, Victor Mayembe, lakini pia anasimama Shila Kabwe. Na upande wa timu ya Zanzibar ni pamoja na Amuri Martin ambaye amevalia uzi nambari 30, yupo Vincent Sadam uzi nambari 2, yupo Akil Shauri uzi nambari 3, Bona Nenda Isenga uzi nambari 20, yupo Ramadhani Kabwe uzi nambari 6, yupo Kaife huyu uzi nambari 19, Msabaha Chondo ambaye ni captain kwa siku ya leo uzi nambari 22, yupo Rukundo Fabrice uzi nambari 4 mgongoni, yupo pia Etienne huyu Emmanuel ambaye ni uzi nambari 11 mgongoni almaarufu Haaland. Yupo Biaombe Pierre Rehani Kutinho huyu uzi nambari 14, Kapiki Kiza uzi nambari 9, yupo Yakobo Rehani ambaye amesimama kwenye bench ubao mrefu uzi nambari 21, yupo Pierre Kiza uzi nambari 7, yupo Antoine Akili uzi nambari 8, Kapiki wa Kapik uzi nambari 17 na Maestro Rehani Justin uzi nambari 10. Mimi ni Captain Eli Milagroso, lakini pia Marechal TV wanakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Baba Juma. Yes, karibu sana na hujambo uwanja huu wa Baba Juma, na kama nilivyokuambia mwanzoni ni kwamba mtanange utakuwa ni wa kusubiriwa. Tunasubiri maamuzi ya refari wakati ambaye ni Boni De kwa ajili ya kuhakikisha, na tayari kabumbu imeanza kusakata hapa Zanzibar, wanatangulia ku relax na kabumbu, jaribu kucheza. Kaifi anapoteza mali lakini achezewa mazambi moja kwa moja na Kitabo Katembo Oreme, huyu captain wa timu ya D3, na itakuwa ni faulu ya kwanza kabisa ya mchezo. Wanaanza, ni mechi ambayo ni ya kata na shoka kweli kweli, ukiangalia baina ya timu zote mbili wanatafuta matokeo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanasonga mbele ya mashindano. Kaifi nyuma ya mpira naweka pembeni kujaribu kumtafuta Msabaha, lakini anacheza vizuri sana Yela. Golikipa acheza ndivyo sivyo na kwa Wilonja. Carlos Louis relax na mpira. Sadok Yela Machumbe jaribu kumwekea Louis Carlos, lakini kucheza tayari Shehe Ramadhani Kabwe, na itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya D3. Carlos katikati, Musa cheza Bita, Kaifi anakataa, Akili anajaribu kucheza, cheza vizuri sana Musa Yela, fundi wa kabumbu, anamkaanga Msaba, anamwambia wow, kuna njia pale, cheza vizuri sana wewe katikati kule, inaonekana hiyo, cheza Shehe tena, mali mezama nje, gongwa doba ambalo ni la wazi kweli kweli. Captain Msaba alikuwa anazubaa pale, wakamwambia weka nyavu kusini huku, na akasema nimeacha wazi, rusha ndivyo sivyo. Akili Shauri anacheza ndivyo sivyo, mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya D3. Subiri mali D3 kupitia Sadoke, mchezaji Bita arusha katikati kule, Abedi Luchwelo kutana na Captain Super Kaife.
Mali imezama nje ile na itakuwa ni ya kwanza kabisa goal kick. Martin Amuri tulia na kabumbu ile. Martin anaweka chini, anaambiwa na Kibendera Mwenda Pole, zingatia mstari ule. Mbio, zingatia mstari ule Amuri Martin, lakini pia kuonyesha ishara ya kupoteza muda. Refa Boni ndiye anamwambia zingatia mstari huu, utakuwa kama ni golikipa wa kwanza kudakia mashindano haya. Sheikh Ramadhani anaanza kwake Captain Kaife. Pia subiri, kuna sintofahamu gani baina ya Kibendera Mwenda Pole na refa Boni de Amuri. Cheza kwa Ramadhani Kabwe, Akili Shauri tulia na mpira, anaangalia golini kwao, jaribu kucheza Akili, lekea golini huyu, jaribu kucheza Yela, ameugonga na itakuwa ni goal kick tena ile. Mali ikiwa inaanza kwa purukushani kweli kweli, lakini timu zote mbili zinatafuta matokeo, nani kufuzu kwa ajili ya kuendelea na hatua ya 16 bora ambayo itakuwa ni safi kweli kweli. Martin Amur uangalia mpira kama ataubusu hivi, lakini anamwachia Captain Fantastic ambaye leo acheza uwanjani bila kitambaa. Kataa Mapinduzi. Trezo Oreme jaribu kucheza, sasa ndivyo sivyo, bara nayo weka kumtafuta Yela, lakini Akili Shauri anaondoa kabumbu ile. Alexi Musa mwaga Majaro katikati, anacheza Yela tena kwenye lango timu ya Zanzibar, weka goli kule
La kwanza lile, Luis Carlos, Luis Carlos anaweka goli ya mapema tu.
Alexi Musa mwaga Majaro katikati, anacheza Yela tena kwenye lango timu ya Zanzibar, weka goli kule.
Dakika ni ya ngapi hii? Subiri tuangalie, dakika ni ya 4 ya mchezo. Zanzibar tayari wapo nyuma kwa bao la mapema tu.
La kwanza lile
Pokea pesi ya kichwa kutoka kwake Machumbe, na ni fundi wa mpira huyu, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu biliani. Wanasema acha tulaumiane, goli la mapema hili na kapishana na gari la mshahara, bao 1-0 kwa faida ya timu ya D3 Zanzibar. Neo walianza kama hawajachangamka hivi. Refari anasema mpira ubadilishe huu. Refari anasema mpira ubadilishwe na wanarudi kati tena walivyoanza. Anaanza tena Haaland. Captain Kaife kama ameamka hivi. Weka upande wa pili kule, lakini kashafika tayari Wilonja. Anampa Alexi Musa, lakini moja kwa moja anaucheza nje. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Vincent Saddam, Kaife, Vincent, mali ya kurusha tena kwa faida ya timu ya Zanzibar. Rusha katikati kule, Kapiki cheza vizuri sana Musa Alex, mali ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Vincent Sadamu rusha katikati huku kumtafuta Coutinho, chezea ndivyo sivyo, cheza madhambi pale, jaribu kumchezea Trezo Mapinduzi, mchezaji huyu wa zamani wa timu ya AS Sports. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Oreme cheza ndivyo sivyo, Kaife toa nje baada ya kukosa njia, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya D3. Katikati Abedi Oreme atoa nje Sadamu, na utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Tatu Machi Alex Musa katikati, Alandi anacheza kumtafuta Coutinho, lakini anacheza vizuri sana Wilonja Elelwa, lakini amemchezea mazambi Coutinho na itakuwa ni foul. Yupo chini bado mchezaji Coutinho, cheza ndivyo sivyo, amecheza mpira lakini cheza mpira akacheza mpaka na mtu kwa nia ya kutokuonyesha fair play. Cha madaktari Kaif kwa nafasi ya kucheza free kick, cheza vizuri sana Amuri Adolf Yela Machumbe kokota vijana Eke Abedi pisha mali ile, cheza vizuri Saba weka boli tukimbie, lakini tayari tafsiri inasema imezama nje. Tukoni ya kurusha kwa faida hadi tatu. Sadok Edita Kaife ondoka na mali vizuri. Musa Ebu Ela Mapinduzi Trezo cheza katikati kule, anafanya block. Mapinduzi tena nayo ball. Trezo anaweka katikati kule, Shauri Akili toa kama pesi hivi, jaribu kuweka kichwa kule Captain Oreme, lakini Martini anayo mali ile, cheza kule, ondoka na mali. Fabrice Rukundo Coutinho mwekea Haaland kwenye nafasi, offside. Ni offside ya kwanza kabisa ya mchezo, anashikwa mchezaji Haaland, uzi nambari 11 mgongoni. Mbia weka mpira kule, kuja Ureme kucheza kabumbu ile. Wilonja cheza Bonane, jaribu kucheza Lexi Musa, ondoka na boli vizuri. Carlos anamwaga maji katikati huku, cheza vizuri sana Sheikh Ramadhan, nacheza ndivyo sivyo tena. Oreme cheza vizuri sana Sadamu Vincent, Alexi Musa mali ya kurusha, lakini pia golikipa Amri bado yupo chini pale, yupo chini hatujui. Arusha Musa Abedi cheza ndivyo sivyo. Vincent Sadam cheza mali nje ile, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Ditatu, lakini bado Zanzibar hawajaonyesha nia ya kushambulia aidha nia yote ya kuendelea na mchezo wakiwa wamechangamka. Refa anamwambia Sadok njoo huku katikati kule. Kaif Laxi na mpira anamwambia na kukaanga. Ramadhani Kabwe anajaribu kupita Fundi Coutinho, Fabrice Rukundo yuko mbele vizuri. Amri anaondoka na ball, cheza ndivyo sivyo, foul, cheza ndivyo sivyo. Mchezaji Amri Adolf chezea mazambi Sabah Chondo, ni foul, ni last defender, ilikuwa ni defense ya mwisho. Subiri tuone maamuzi ya referee Ndivyo sivyo, na captain tena ametolewa na daktari nje, lakini pia simama kwenye nafasi Rukundo Fabrice, lakini pia na captain Kaife ukuta kujaribu kuzuia mpira wakikaa mtu sita. Kaife achia Rukundo Fabrice, piga kwenye nyembe zile, nafasi ambayo ilikuwa ni ya wazi, lakini wamecheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni goal kick. Mpira unaokotwa shambani kule, uwanja ambao ni mzuri kweli kweli, lakini hata handhari ya uwanja ni nzuri tu, wanacheza akiwa relax. Na tayari Zanzibar wao washakanyaga tayari, na hii ni mechi ambayo ni hatari kweli kweli. Ameanza kwake Wilonja, cheza katikati ya uwanja, kataa kapik, chezewa foul, kapiki tena, free kick. Fungua kiatu hawa, hesabu tambo zile 9 za mwanaume. Kaife nyuma ya mpira, ni foul, free kick. Cheza ndani kule, Kaife anajaribu kucheza kichwa, mali imeenda ndivyo sivyo. Alex Musa, itakuwa ni kona ile, itakuwa ni kona ya kuelekea upande wa timu ya D3 baada ya kichwa kuelekea golini. Nafasi tena Kaife, Salamu anamwachia Magamaji katikati, Kaife jaribu kucheza lakini neno ndivyo sivyo. Kutinyo ufundi wa kabumbu, analewa katikati kule, anadhani kuna mtoto golini na tayari Tumaini amewapa Tumaini D3, na boli inaanza pembeni pale kumtafuta Oreme na nahodha wa timu aweka kule, lakini Amri chukua mali na ameanza pembeni kwake Ndayisenga Bonane. Ndayisenga Bonane anajaribu kucheza lakini mali tayari imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya D3. Charudi uwanjani tayari captain Lexi anayo mali ya kurusha, anaambiwa na Kibendera Saidi rudi huku na kabumbu iendelee. Kuna sintofahamu pale na tunaona vidole tu baina ya Saidi na refari wa mchezo, lakini pia kuna mchezaji anaambiwa tulia, tuliza Monkari. Musa Alexi cheza captain Kaife Trezo Kapiki kataa vizuri Wilonja Oreme ficha mali anatafuta njia. Sadamu Vincent tayari cheza mali ile. Oreme anaambiwa unahiba brother. Musa Alexi katikati kule Kaif cheza ndivyo sivyo. Mali ya kurusha kwa faida ya D3. Musa Alexi Saddam Lexi tena na maji katikati huku mali mezama nje, toka nje ile. Amuri Martin Anza kwa Ndayisenga. Bonane. Cheza ndivyo sivyo. Mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Ditatu Sadok. Katikati lakini mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Kaif cheza vizuri Musa Sadok cheza tayari Kaif na uomba mpira huo. Bita Sadok Carlos cheza Shauri jaribu kucheza Amuri Adolf boli ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Sabah cheza katikati kule suya vizuri Musa Trezo Kapiki ondoka na boli Super Coutinho amewekea Haaland vizuri lakini the one is already offside. Wanaanza Wilo cheza ndivyo sivyo. Oreme captain anamkaanga lakini pia ameogelea kwenye mpira ule na itakuwa ni handball, ni foul free kick, lakini pia kama hawajajipata hivi Zanzibar. Kaif cheza Alexi cheza vizuri Saddam Trezo Rukundo Fabrice cheza vizuri sana Fundi Coutinho hebu kumwekea Fabrice lakini kwa jahazi vizuri Musa Akili ondoka na mali cheza tayari Wilonja Fabrice Rukundo cheza katikati kule Adolf Amuri cheza boli ile juu Kaif Sabah Kibendera anasema anaishi Sabah anaingia kwenye boxi Msabaha kwenye nafasi anaweka upande wa pili huku cheza ndivyo sivyo kwa tayari Alexi Musa
Upande wa pili, wewe Kiswahili haujui wa usingizi. Upande wa pili. Wawaha. Nimesema upande wa pili kabuchungu.
Rusha tayari Alexi fundi wa kabumbu Yela jaribu kupenyeza lakini chezewa ndivyo sivyo na Shauri Sadok Bitauzi nambari 14 anaanza katikati kule jaribu kumwekea fundi Yela mzee wa spidi huyu jaribu kucheza lakini alikuwa amefuatwa na Shehe Akili cheza ndivyo sivyo. Kapiki anamkaanga vizuri anamwambia njoo brother nikuivishe huku. Cheza tayari Abedi fundi Yela offside ile. Anza tayari Shauri cheza katikati ya uwanja Sabah captain cheza vizuri sana Kapiki mali medunda ile mwekea vizuri sana Vincent Saddam kwa nafasi naye ameuinua kama ulivyokuja. Sabah cheza ndivyo sivyo chezea mazambi Bitaa Sadok na kabumbu itakuwa ni foul. Amuri Adolf Akili cheza ndivyo sivyo Oreme piga pesi ambayo ina macho kweli kweli. Alexi ondoka na mali, jaribu kucheza, amekutana na Vincent. Captain Kaife kama anamdanganya hivi, ficha mali vizuri, amwambia njoo. Vincent tena cheza ndivyo sivyo, na mali itakuwa ya kuelekea upande wa timu ya D3 baada ya uzi nambari 18 mgongoni Alexi Musa kucheza ndivyo sivyo, akimchezea Sadamu Vincent. Captain Fantastic nyuma ya mpira Kaif, weka boli kule tuondoke. Cheza vizuri sana Mapinduzi Trezo, na hatari mali imezama nje. Vincent Saddam cheza vizuri Trezo tena, kata umeme vizuri, lakini umeme umekuja wakati akiwa na ukata ule. Rusha Saddam aukata tena vile vile kama ulivyokuja, lakini kwa nafasi ya wazi ile kacheza vizuri sana Orem. Vincent tena Kapiki anasema tuondoke, iondoa vile vile Oreme cheza nyuma huyu, lakini hii leo tunamshuhudia akicheza kama winga wa kushoto. Saddam Kapiki cheza ndivyo sivyo, goal kick. Uanza tayari Matumaini kwa Muri Adolf, cheza tayari Sadok Akili Sabah Yela, cheza vizuri sana Musa Amuri Kaif Musa Sadok Yela fundi, weka upande wa pili kule Vincent acheza ndivyo sivyo. Oreme aweka upande wa pili huku Kibendera Mwendapole anasema ashasimama tayari kwenye position ya offside. Offside ile. Zanzibar wanacheza ndivyo sivyo, wakati tayari wako nyuma, na tunacheza dakika ya 28 ya mchezo. Kaif Sadoke Bita Abedi Kaif chacheza boli na mizama nje ile. Yela Sadok, Sadok katikati vizuri. Musa jaribu kumwekea Carlos Louis, bado inaishi kabumbu na itakuwa ni kona ile. Zanzibar ambao wanacheza kama hawana mkufuzi hivi. Kiangalia mechi zote ambazo wamecheza na hii ya leo ni kwamba kuna utofauti mkubwa sana. Cheza kule fundi wa kabumbu Bita jaribu kuondoka na kabumbu, lakini cheza ndivyo sivyo. Rukundo Fabrice Amuri Trezo mwekea kule Oreme, cheza katikati kule Kabwe Ramadhani Kutinho Rukundo Fabrice Haaland, cheza ndivyo sivyo. Wilonja kwa Jahazi Oreme anayo boli Musa Alex Oreme tena kwenye nafasi, cheza katikati kule Kabwe anakataa. Vincent Musa jaribu kucheza chenga za zamani zile, mali bado inaishi. Oreme anamkata, twende wapi kule, cheza kule kwa Jahazi tayari Ponane na amecheza foul Musa Alex, na tukua ni foul. Ramadhani Kabwe, Sabah Chondo, Sabah tena Rukundo Fabrice, Wilonja weka boli katikati, Ndaisenga bora ne mpira uendi wanavyotaka uende. Vincent Sadam, Kaif Super Coutinho, cheza ndivyo sivyo. Sadok Akili cheza vizuri sana, mchezaji ambaye ni mzuri sana Elwa Wilonja, ondoka na boli. Louis Carlos Mekea Yera Machumbe kwa nafasi, pigwa chenga la baki Machumbe nje, ile nafasi ya wazi alipigwa chenga hivi mchezaji ambaye ni Akili Shauri, lakini akakatika mauno zaidi ya mara tano na kabumbu ikawa inaondoka. Alivyojaribu kunyonga kwa kati kule mpira ukatoka nje. Cheza vizuri sana. Nafasi ya wazi ameshindwa fundi wa kabumbu, uzi nambari 10 hivi. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanatumia left foot kwa usawa zaidi. Wanza Martin pembeni kwake Ndaisenga, Bonane cheza ndivyo sivyo tena. Zanzibar kama hawajala hivi. Alexi Musa rusha mali ile katikati. Vincent tena Saddam utoa nje. Alexi Musa Abedi kutana na Kaif, cheza nje tayari. Wakati Zanzibar wao wako nyuma kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na mchezaji Carlos cha katikati kule. Carlos fundi ni fundi wa kabumbu. Yela Alexi Musa tafuta njia, anamwambia nitakukaanga mpaka uive huku. Boli ya kurusha kawaida hadi tatu tena. Kibendera Saidi anajitafuta, nirushe wapi? Yela fundi Musa Alex cheza katikati, hebu ela mali naruka ile Shehe cheza tu kimbie kule, lakini Musa cheza katikati kule, Coutinho anafanya block, Wilonja tena na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya D3. Wilonja Lee Carlos anakutana na Ramadhani na anaucheza nje,
Nyie hizo pointi zenu nne mlizipata aje nyie?
bali ya kurusha kwa faida ya D3 tena. Kalo Bita Kaif captain Alandi anacheza ndivyo sivyo. Sadok fundi Yela cheza vizuri sana Captain Fantastic Alan anapiga one touch. Coutinho Sabah Chondo Pesi Biriani Fabrice Rukundo anakimbiza kabumbu, lakini yupo mmoja kwa wachezaji hatari na anaokoa jahazi kwa utulivu wa hali ya juu. Akili cheza kule, jaribu kumwekea Haaland, lakini mali naenda ndivyo sivyo. Mipango sio matumizi, na nafasi ambazo unakutana nazo uwanjani si vizuri kuto kuzitendea haki. Sadok Bita Sadok anaambiwa rudi nyuma kule, mpira hujaanzia hapo. Yela Fundi cheza vizuri sana Yela Machumbe, kijana ambaye mara nyingi sana aongei akiwa uwanjani, matukio tu yanaongea. Ianza tayari Yela cheza kule, fanya block tayari Msabaa Wilonja cheza kwa pressure hali ya juu. Mapinduzi Trezo weka kofi kule, kofi menda ndivyo sivyo. Martin Amuri mali napita ile, Msabaa Chondo cheza ndivyo sivyo. Alexi cheza mali ile nje, kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Pochini Musa Alex taulizwa anatibiwa nini pale, kucheza mpira kwa usalama, lakini nafasi ambayo anajaribu kuonyesha na ndivyo sivyo. Mali ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Mapinduzi Vincent tena Chondo Msabaa jaribu kuondoka na kabumbu, upinzani mwingi, anaukanda vizuri, unakubali. Trezo tena Vincent Saddam rusha kumtafuta Fabrice Rukundo, lakini ameucheza tayari Alexi. Vincent tena tafuta Rukundo Fabrice, hebu kupiga chenga. Vincent anaweka katikati huku, mali inapita ile. Ukisikia huyu ni Alandi Wabuza, cheza vizuri sana Sadok Abedi, cheza ndivyo sivyo. Shehe jaribu kucheza mali ile, lakini mipango sio matumizi, na kandanda imeenda ndivyo sivyo. Ita kwa mfungaji wa bao Carlos, cheza tena Madani Kabwe, cheza ndivyo sivyo. Fabrice cheza katikati kule, Chondo Msabaa mwekea Kapiki, cheza upande wa pili huku Haaland tafuta mpira kwa Tochi na ameunaa Sadok, na sabu ya kwanza kabisa ya mchezo. Wanajiandaa kufanya sabu ya kwanza ya mchezo. Toka Akili Shauri, na nafasi yake inachukuliwa na Kapiki wa Kapiki. Free kick, nafasi mbaya ile, na amesimama uzi nambari 19 Kaif. Amri Martin anamwambia ukaze mguu, Zanzibar wako nyuma kwa bao 1-0. Cheza Kaif anaingia kwenye nafasi, Kapiki anakosa nafasi ile, cheza ndivyo sivyo. Hey! Mpira wazi ule anashindwa kucheza, nafasi ya wazi anashindwa ile. Mchezaji ambaye labda timu wanampa matumaini makubwa kuweza kuitafutia tiketi ya kufuzu hatua ya 16 bora. Anaanza Wilonja, Kaif, Musa Abedi, Kapiki wa Kapiki anajaribu kucheza lakini wamecheza ndivyo sivyo, na tunacheza dakika ya 42 ya kipindi cha kwanza, sabu zinaendelea.
Mbio daktari anaambiwa kuna mchezaji Abedi yupo chini hapa na amekutana na kisiki cha mtu. Kapiki Kapiki Abedi tolewa na daktari, na wao wanafanya sabu toka mchezaji Sadok Mbita na nafasi yake inachukuliwa na Yohana Jean. Kaifa anaweka upande wa pili kule, Kapiki anaucheza, Alani cheza ndivyo sivyo. Hey! Nafasi ambayo wanachezea shilingi kwenye tundu la choo ni nafasi hizi, na golikipa Tumaini Masimango amekaa chini pale. Sasa ukajiuliza nafasi wanazoshindwa ni nafasi za wazi zaidi ambazo haziombi nguvu nyingi kutumika kwa ajili ya kuhakikisha wanapata matokeo. Tumaini anamwachia Wilonja, cheza ndivyo sivyo. Captain Msabara anajaribu kuzuia lakini maneno ndivyo sivyo. Alan anakosa boli ile. Cheza vizuri sana Oreme Amuri Shehe anakosa kabumbu ile, cheza nje moja kwa moja na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Ditatu. Yela Carlos Yela fundi wa kabumbu anaondoka na kijiji, anampiga chenga, anamwambia njoo huku, pita hapo hapo. Shehe anayo mali ile. Coutinho jaribu kuondoka na mboli, cheza ndivyo sivyo, cheza Oreme. Haaland anaondoka na kabumbu lakini tayari Wilonja cheza boli ile nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Toka Bedi na nafasi yake inachukuliwa na Baindulwa. Cheza ndivyo sivyo. Musa first touch ya Baindulwa imekuwa ndivyo sivyo, na tayari zimeongeza dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Vincent Musa Coutinho fundi wa kabumbu anayo mali ile, anaondoka kama aondoki hivi. Oreme captain mwekea Carlos kule, tukimbie. Carlos kutana na Ramadhani Kabwe, cheza katikati vizuri, cheza ndivyo sivyo. Rukundo Fabrice, Alexi Musa kwa nafasi, anawakaanga wote wamekubali, cheza katikati vizuri. Yohana Abedi, cheza ndivyo sivyo. Musa kaanga vizuri, Baindulwa kosa mali ile. Haaland wabuza fata kabumbu ile, mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Kapiki wa Kapiki, cheza vizuri sana Haaland, Onga Doba inakubali. Coutinho, Sabah Chondo, mzee wa spidi, mwekea vizuri sana Coutinho, cheza kule Kapiki wa Kapiki, cheza ndivyo sivyo. Wilonja ondoa jahazi ile. Yohana anayo mali kwa utulivu kweli kweli, weka pembeni huku. Kabwe Ramadhani yupo kule na tayari amekata umeme. Alexi Musa kwa nafasi ya kucheza kabumbu ile, katikati Musa Alexi tena cheza huku Coutinho Musa Bita katikati kule, Kapiki Wilonja, Amuri Adolf Coutinho, weka mbele huku tukimbie, cheza vizuri sana Musa Captain Fantastic Coutinho, weka upande wa pili kule, Kapiki tafuta boksi, cheza huku kwa jahazi vizuri Wilonja, na itakuwa corner kick. Kabumbu ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar, tukiwa tunacheza dakika zote tano ambazo ziliongezwa ni kama zimetamatika hivi. Vincent Fabrice Rukundo Magamaji katikati huku Haaland anaukosa, Coutinho, Kaif, cheza ndivyo sivyo, mpira anatakiwa urudi pale pale, ita sita zile. Tumaini Masimango golikipa ambaye bado hajafanyiwa chochote, jaribu kudive na kabumbu. Tumaini anamwachia Wilonja, unapita Yohana, cheza ndivyo sivyo. Huyu ni Yohana wa Biblia, wala kabumbu haimfanani huyu. Cheza kule, viwanja vya hatari hivi. Na fair play pia waendelea na kabumbu ile. Bone Kaife fanya bloku tayari. Yela Machumbe mali ya kurusha kwa faida ya Zanzibar. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari zimeondoka, Zanzibar 0 D3 1. Marechal TV, tukutane kipindi cha lala salama. Yohana sungusha mali ile, cheza katikati kule, Ndairagije Bonane anaucheza mpira ule, Trezo Kapiki wa Kapiki, cheza boli ile, Rehani mzee wa spidi, mzee wa miondoko huyu, cheza vizuri kumtafuta Msabaha, wanapishana wote na mpira unacheza kwa combination ambayo ipo ndivyo sivyo. Madaka Kapiki wa Kapiki, mwanza tayari Oreme, Yohana Shehe Ramadhani Kabwe, Kabwe Ramadhani, cheza tena Aruna Kakozi, Trezo ficha mali ile, Musa Bainduru anapisha kabumbu ile na kabumbu imezama nje. Sema rudisha, umeiba takribani mita 5 zile. Rudisha boli katikati huku, mbio rudi Kapiki wa Kapiki, rusha boli katikati, Coutinho fundi jaribu kupiga chenga lakini cheza tari Machumbe Ihela. Boli tena ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya Zanzibar. Rusha katikati kule, Chondo Msabaha, Rukundo Fabrice kwa nafasi, cheza juu kule, cheza vizuri sana Aruna Trezo Carlos, hakuna mtu.
Mmoja ajaye pale tunapanda sasa.
Sheikh Ramadhani Kabwe aweka kule, tukimbie. Fika tayari fundi wa kabumbu Kutinyo, lakini yupo mchezaji Haruna na amecheza ndivyo sivyo, na kabumbu anaambiwa ni foul. Haruna Kakozi cheza kule, fanya bloku tayari, ficha mali ile Baindulwa. Trezo Mapinduzi pembeni kule, Oreme Kitabu captain, fundi wa kabumbu Yela anaweka kule, lakini hakuna mtu. Achukua mali Martin Amuri, cheza kule Adolf Amuri, Rukundo Fabrice, Kapiki, cheza vizuri sana Trezo Kabwe Ramadhani anayo mali Captain Kaife, Kapiki wa Kapiki, weka kofi kule Amuri Adolf, ondoka na mali, cheza vizuri sana, control kweli kweli, cheza foul na Msabaha Chondo, fanya sabu ya tatu upande wa timu ya Zanzibar. Anatoka Msabaha Chondo na nafasi yake inachukuliwa na Pierre Kiza, uzi nambari 7. Cheza katikati kule Ramadhani Kabwe, Fabrice Rukundo, ficha mali ile, naondoka, amechezewa mazambi na Yela Machumbe. Cheza vizuri Amuri, achia tena vizuri, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Kapiki wa Kapiki, cheza boli katikati kule Carlos Kaife captain, Wilonja Ramadhani, Haruna Kakozi, weka katikati kule, anakuja vizuri, anaweka goli kule nje, kabumbu iko nje ile, nje, cheza ndivyo sivyo. Wanaendelea cheza kule, mali ya kurusha kawaida ya timu ya Zanzibar. Kapiki
Ndio tuone hapa vizuri.
cheza kule,
We lazima lindo mwako pala amejije goli. We mwako huku ni nani?
Cheza vizuri Kaife, mchezo Kaife tena kucheza pembeni, lakini mpira umeenda ndivyo sivyo, na Yela Machumbe, boli ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Zanzibar. Pia unaiba muda bwana. Hiyo ni kabumbu ya kurusha ile kwa faida ya Zanzibar. Kunacheza dakika 75 ya mchezo, Zanzibar 0 Ditatu 1. Pierre Kiza jaribu kuondoka na mali lakini anakata umeme vizuri Musa. Pierre Kiza, Kapiki, Yela, Captain Fantastic anayo mali ile. Kapiki anaucheza katikati ya uwanja. Aruna ficha mali ile, mwekea vizuri sana Vincent, cheza kule Trezo kwa Jahazi. Haruna Kakozi full control, kabumbu inakubali. Carlos ambia Vincent njoo sasa katikati ya uwanja, ndoka nayo hivi bai anayo mali, ana relax kweli kweli, cheza vizuri sana Carlos, backing pass bai katikati, cheza ndivyo sivyo. Ramadhani fundi wa kabumbu, Ponane Kapiki cheza katikati kule, Amuri Adolf Kapiki tena, tuondoke, amekutana na Wilonja. Kabumbu ni goal kick, kona kick ya kuelekea upande wa timu ya Ditatu.
Hadi na kwako ukitoka bila ridhaa ya hadi unaenda isha.
Cheza katikati kule kwa Jahazi Oreme, corner again.
Umeshaenda.
Kona ya pili ile mfululizo wanapata Zanzibar. Kaife nje, kabumbu itakuwa ni goal kick. Wanza taribu ila Amuri Adolf, kabumbu ya kurusha kwa faida ya Ditatu. Amuri Adolf weka maji upande wa pili kule, jaribu kucheza vile lakini golikipa yupo macho. Amuri Martin.
Wairubi! Yako piga tackle!
Vicente anacheza mali ile lakini Rusha kule Rehani Haruna, ficha mali ile, cheza vizuri sana. Kuna Kakozi,
Wewe ndo unaumiza mwenzako.
sabu yani wanafanya Zanzibar. Cheza ya kwanza, cheza ile Kakozi,
Weka chini. Weka chini. Ingine John anadundisha mpira hivi.
Kakozi Haruna cheza kule, lakini pango sio matumizi, mali ipo nje tayari ile. Kabwe Ramadhani, Kaif weka kule Kutinho, cheza katikati kule, Ramadhani anajaribu kucheza, anaweka goli kule, cheza ndivyo sivyo, kitambaa kipo juu,
Haina goli. Mwenda pora ashakusimamisha kitambaa.
kitambaa kipo juu kwamba ameunawa,
Naga goli pale.
kwa tayari ameunawa. Yohana bado na kabumbu ile, ondoka nayo, pita wote. Yohana nayo boli, cheza kule pembeni, Carlos cheza ndivyo sivyo, Yela bai jaribu kumkaanga, lakini nakutana na Faida, cheza ndivyo sivyo, cheza foul.
Haruna ndo mgovola zembe ya kumizana.
Ni nafasi ya kucheza free kick. Machumbe Yela cheza kule, cheza golikipa ndivyo sivyo, Amri Martin, na itakuwa ni foul. Mwambie kwamba you are spending time, ni muda ambao labda unaenda kwa bure, lakini pia kasoro tunacheza dakika 83 zikiwa zimesalia dakika 7 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za huu mchezo ambao ukiisha hivi itakuwa ni moja kwa moja timu ya Ditatu watakuwa na tiketi mkononi. Adolf Amuri, foul.
Na uchezee huku hivi karibu na nani?
Trezo Yela cheza pembeni vizuri, Kutinho fundi poteza foul, cheza foul, wafanya sabu.
Ndio anatoka.
Yule alikuwa cheza sana.
Toka Coutinho na nafasi yake inachukuliwa na Antoine Rehani. Cheza ndivyo sivyo, Yakobo Oreme cheza kabumbu ile nje. Kaif ficha mali ile, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar tena. Aruna tayari, Justin chezea mazambi tayari. Huyu ni namba 10 anayecheza kama beki wa kulia. Oreme cheza kule Kabwe Ramadhani. Trezor ficha mali ile. Ihela kanda kabumbu vizuri mbele ya kamera, cheza vizuri katikati. Musa anapoteza mali ile. Pierre Kiza kutana na Trezor. Yela achukua mali ile, lakini ni foul tayari.
Chavi, acha mpira uende.
Mwambie Haruna Kakozi, rudisha mali ile nyuma. Cheza tena kule kule. Carlos yupo mbele tayari. Kimbita Rehani pigwa chenga na baki anacheza foul, mchezaji kama wa Java hivi. Sasa ndivyo sivyo, na itakuwa ni mali ya kuelekea upande wa timu ya Zanzibar. Wakati tukicheza dakika ya 87 ya mchezo, Zanzibar 0 Ditat 1. Machumbe Yela cheza katikati kule, sasa ndivyo sivyo. Carlos Amzi alienda sambamba kweli kweli kati ya referee na Kibendera line 2. Kapiki wa Kapiki, Ndairagije Ndayisenga Bonane cheza katikati ya uwanja. Oreme Bai, sasa ndivyo sivyo,
Ndio hivi sikosagi tu.
foul, free kick. Cheza ndivyo sivyo, cheza kule ndivyo sivyo. Amuri Musa Yela fundi cheza kule, kosa kabumbu ile wote. Adolphe Amuri pigwa chenga wa kwanza, cheza wa pili, kosa mali ile, jaribu kuondoka lakini Martin Amuri yuko makini
Amuri akaona mapandishi sindaka chomoki kuchomoka kapigwa ndio anatenda bana hivi.
na Kakozi Ilonja na tayari ameamshwa. Siongeze dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu. Haruna Kakozi cheza vizuri katikati, bali inapita ile. Bai cheza pembeni kule, Kapiki wa Kapiki, Bai pigwa chenga na baki Pierre tafuta katochi magamaji katikati, Bai nayo mali tari Amri Kaife, ndivyo sivyo. Haruna Fabrice Kapiki ndoka ndivyo sivyo, na kabumbu itakuwa ni Amuri Musa Tazama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar. Kapiki Kabwe Adolf Trezor Louis Carlos apeleka wote, hebu cheza katikati kule, Yohana anamwachia Trezor, cheza ndivyo sivyo. Amuri Martin Kapiki cheza vizuri, Amri Adolf mali ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Zanzibar, na tayari tunacheza dakika za nyongezo zile ambazo zimesalia dakika 2 tu kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu wa kata la shoka. Cheza vizuri Wilonja Kaif kwa nafasi, cheza katikati kule, Oreme anaitikia Kaife tena, bado nayo mali Kaife, Kapik magamaji kule kule, Oreme Yohana mkata vizuri, anakubali. Rukundo Fabrice Alexi Rehani Oreme acheza sifuri kabisa kwa fundi Yela katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo. Akili Antoine poteza mali ile, cheza foul. Nafasi ya mwisho, cheza vizuri Captain Oreme Kapiki Kaife kwa nafasi, Kaife anapaisha na itakuwa ni goal kick.
Mtuangalizie dakika. Dakika zimeisha. Dakika zimeisha. Tumehesabiana zilikuwa zimesimama.
Isha kadi ya njano ni mjumbe huyu wa timu ya isha kadi ya njano MJ. Tukiwa tunasubiri maamuzi ya refari kuamua nini kiendelee.
Bwana. Mpira ushaisha, je, mnataka Yohana twende tu.
Dakika cha omo tamu sifle.
Chawetana niongeza.
Chezo cheza kule, lakini Amri Martin anayo mali ile, cheza kule
Tola ombolo goli.
Pierre Kaife ondoka na boli, fundi Yela mzee wa spidi huyu, weka kule, lakini anayo golikipa Martin, cheza kule Rehani.
Wewe maliza goli ya pili uikamaliza mpira.
Na dakika 90 za mchezo zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Baba Juma, Zanzibar 0 Ditatu 1. Hii ni Marechal TV na mimi ni Captain Eli Milagoso Joshua Pro nyuma ya kamera. Like, comment, share, subscribe Marechal TV kwa ajili ya kupata update. Bye.
Marechal TV.
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele.